Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika kipindi chako hiki ukipendacho sana. Sio kipindi kingine bali ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kipindi hiki kinarushwa moja kwa moja kutoka Marekani ya Kaskazini na kinakufikia hapo kwenye screen yako, na kinarushwa na Nezam International Media. Nezam International Media. Anayekuletea mpango kamili hapa studioni siku hii ya leo ni mimi rafiki yako sana sana, Pastor Douglas Mmari. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki kwa kukukumbusha mambo manne. Jambo la kwanza, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Jambo la pili, wewe unaheshimiwa na Mungu. Biblia inatuhakikishia kwamba kama ukimtumikia Yesu Kristo, Mungu Baba anakuheshimu. Jambo la tatu, wewe unapendwa na unapendwa sana, na anayekupenda kwa upendo wa milele ni Bwana Yesu Kristo. Na jambo la nne nalokukumbusha, wewe ni mteule. Mungu amekuteua kwa kusudi lake maalum, kwa mpango wake maalum. Kwa hiyo utafute huo mpango wake, ujue makusudi yake, yajue hayo makusudi yake, uishi kwayo katika jina la Yesu. Na wakati huu nataka tuanze kwa maombi. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako zinadumu siku zote milele na hata milele. Asante kwa nafasi ambayo umetupa tena kujifunza neno lako wewe. Naomba Bwana uzungumze na maisha yetu, gusa mioyo yetu, gusa nafsi zetu, gusa miili yetu katika jina la Yesu Kristo. Nami niliye mtumishi wako unitumie tu kama chombo chako, na lile jambo lilokusudia kwa ajili ya watu watakaosikiliza ujumbe huu leo na watakaosikiliza katika siku zijazo, Bwana ukapate kutimia kwa utukufu wa jina lako. Haleluya, amen. Kichwa cha somo la leo kama unavyoona hapo kwenye skrini yako ni zuri nalo linakubalika kabisa. Hili jambo nalotaka kukueleza leo ni zuri. Hakuna mtu anayependa mambo mabaya, hakuna. Hakuna mtu anayependa mambo mabaya, mambo dhaifu, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kuchosha, mambo ya kukubebesha mizigo. Hakuna mtu anapenda hilo. Kila mtu anapenda jambo zuri. Ukivaa uvae vizuri. Ukila ule vizuri, ukilala mahali ulale mahali pazuri, ukiendesha gari uendeshe gari nzuri, ukiendesha pikipiki uendeshe pikipiki nzuri. Kwa hiyo watu wanapenda mambo mazuri, na liko jambo moja zuri ambalo Biblia inasema. Lakini jambo la pili ni jambo linalokubalika. Kuna mambo ambayo watu wanayafanya hayakubaliki katika jamii, hayakubaliki katika familia, hayakubaliki katika kanisa. Lakini liko jambo moja ambalo linakubalika duniani na linakubalika mbinguni. Kwa hiyo ni zuri tena linakubalika. Na ningependa nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Timotheo wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 3. Timotheo wa kwanza mlango wa pili, nitasoma kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema hivi: hili ni zuri. Napenda hilo neno. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu. Maana yake halikubaliki tu mbele za wanadamu, linakubalika mbele za Mungu mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote, aliyeumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Yule Mungu ambaye akifunga hakuna wa kufungua, akifungua hakuna wa kufunga, akisema neno hakuna wa kutangua. Yeye ni Alfa tena ni Omega, mwanzo na mwisho, alikuwepo, yupo na atakuja. Huyu Mungu anasema hilo jambo ni kweli, ni zuri kwangu, na hilo jambo linakubalika kwangu. Ni jambo gani hilo? Nataka niendelee. Anasema linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Mstari wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Kumbe jambo linalokubalika na jambo lililo zuri ni watu wote waokolewe, wote, maana yake wote. Na hapa anasema na wapate kujua yaliyo kweli. Tutasoma mistari mingine baadaye. Lakini mpendwa, nataka nikwambie jambo la ajabu. Mistari hii imekuwa ikinena nami, ikinena nasi karibu wiki nzima hii, kwamba kuna jambo ambalo linamgusa Mungu.
Kwa Mungu anasema hili ni jambo zuri, hili ni jambo linalokubalika kwake, ya kwamba watu wote, na wote maana yake watu wa aina zote, wawe wadogo, wawe wakubwa, wawe wazee, watu wa kabila zote, watu wa lugha zote, watu wa mataifa yote, watu wa dini zote. Maana ya watu wote ni wote. Kuna wakati huwa tunafikiri ya kwamba kuokoka ni jambo linalohusiana na Wakristo na wengine hawahusiani na hiki kitu cha Wakristo. Hapana, Yesu Kristo alikuja ulimwenguni sio kufa kwa ajili ya Wakristo, alikuja kufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe Yesu Kristo, akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Kwanza aliupenda ulimwengu, maana yake watu wote, na pili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na hapa anasema hili ni jambo zuri linalokubalika mbele za Mungu, kila mtu apate kuokoka. Mpendwa unayesikiliza ujumbe huu, kama bado hujaokoka, wewe huishi sawasawa na mpango wa Mungu, uko kinyume na mpango wa Mungu. Mungu anataka uokoke, hilo ni zuri kwake, hilo linampendeza yeye. Huna cha kujitetea kwamba sijaokoka kwa sababu sijaelezwa vizuri, sijaokoka kwa sababu ni kijana, sijaokoka kwa sababu ni mzee, sijaokoka kwa sababu dini yangu hairuhusu, sijaokoka kwa sababu nimekatazwa. Nataka nikwambie, huna sababu yoyote ya kujitetea. Mpango wa Mungu kwako katika hili jambo lililo zuri na linalokubalika kwako ni wewe kuokoka. Na kama umeokoka, basi hilo ni zuri, maana yake unaishi kwenye mpango wa Mungu, unaishi kwenye mapenzi ya Mungu, unaishi kwenye kusudi la Mungu. Haleluya, haleluya. Na kama umeokoka, huna haja ya kukunja uso, huna haja ya kutembea kama mtu ambaye ni mgonjwa. Tembea kifua mbele, uso umechangamka, kwa sababu aliye Bwana yu ndani yako, aliye Mungu yu ndani yako, anatembea na wewe, yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hili ni zuri nalo linakubalika mbele za Mungu. Katika mlango wa kwanza wa kitabu hiki hiki ambacho nimekisema cha Timotheo wa kwanza, tunasoma ushuhuda wa huyu rafiki yetu akisema kwamba hapo mwanzoni, labda nisome kwa haraka mlango wa kwanza mstari wa 15, na kabla ya kusoma mstari wa 15 nisome kuanzia mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 13 nitaendelea. Anasema, ingawa hapo mwanzo nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nilitenda hivyo kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Nilitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Mstari wa 14 anasema, na neema ya Bwana ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Sikiliza anapoendelea, ni neno la kuaminiwa. Kule alisema linakubalika, ni zuri. Hapa anasema ni neno la kuaminiwa, ni neno la kusimama kwalo, ni neno ambalo huna haja ya kuwa na mashaka nalo, huna haja ya kufikiri haiwezekani. Ni neno la kuaminiwa, ni msingi imara, ni neno imara, limehakikishwa, limepimwa, ni neno lenye nguvu, lenye uwezo, lenye mamlaka, linalookoa, linalovunja nguvu za shetani, linashuka kama moto ulao. Neno, anasema ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa. Lipi? Kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Haleluya! Anasema hili ni jambo la kuaminika kwamba Kristo alikuja ulimwenguni ili awaokoe wenye dhambi. Na hapa hajitengi, anasema wa kwanza wa hao wenye dhambi, aliyekuwa mwenye dhambi mkuu ni mimi. Unajua, unaweza kufikiri kwamba wewe ni mtakatifu kwa kujihesabia kwamba huna dhambi nyingi, lakini kama hujampokea Yesu Kristo, wewe ni mwenye dhambi mkuu. Haijalishi unafanya dhambi gani, iwe ndogo au kubwa, iwe nyeusi au nyeupe, dhambi yoyote ni dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu alikuja ulimwenguni ili awaokoe wenye dhambi. Biblia tangu kitabu cha Mwanzo inatuonyesha mpaka Agano Jipya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Katika Biblia tunasoma katika Agano la Kale manabii wakinyoosha kidole kwa Yesu kwamba huyu anayekuja ni Mwokozi.
Malaika aliposhuka na kuongea na Yusufu, anasema naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na jina Yesu lina maana ya Agano la Kale, Yehoshua, si tunaita Joshua. Yehoshua maana yake Mungu wokovu wetu, au Mungu aokoae. Kwa hiyo malaika anashuka na kusema utamuita jina lake Mungu aokoae au Mungu wokovu wetu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mpendwa, leo nataka nikupe habari njema kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa wenye dhambi. Hakuja kwa ajili ya wenye haki, amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Na wewe unayenisikiliza, kama unafanya dhambi kwa wazi au kwa siri, kama umefanya dhambi kubwa au ndogo, kama umefanya dhambi bahati mbaya au makusudi, ukija kwa Yesu, kazi yake ni kukusafisha, ni kukuosha, ni kukutakasa, ni kukusamehe, ni kukuacha huru katika jina la Yesu Kristo. Kazi yake ni kuokoa. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Yesu ni mwokozi wako. Yesu ni mwokozi wangu. Na tunaposema Yesu amekuja kuokoa, amekuja kuokoa nini? Jambo la kwanza katika wokovu, anavunja nguvu ya dhambi. Amekuja kuivunja nguvu ya dhambi. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 34, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wapendwa, dhambi inatesa, dhambi inaua, dhambi inaumiza, dhambi inaharibu jina, dhambi inaharibu fedha, dhambi inaharibu familia, inaharibu nchi, inaharibu watoto na vijana na wazee, inaharibu matajiri na maskini, haiogopi kuingia popote. Dhambi inaleta utumwa na huwezi kujifungua katika huo utumwa kwa nguvu zako mwenyewe, kwa uwezo wako mwenyewe, kwa ujanja wako mwenyewe, kwa dini yako mwenyewe. Anayeweza kukufungua kutoka hiyo nguvu ya dhambi Yesu Kristo, na Yesu Kristo peke yake. Ukimletea dhambi yako anakusamehe, lakini sio kukusamehe tu, anavunja ile nguvu ya dhambi, anavunja ule utumwa, anavunja chains, minyororo iliyokuwa imekufunga anaivunja. Na Biblia inasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Jambo la pili, anavunja nguvu za shetani. Unajua shetani na ufalme wake unatesa watu, unaonea watu, una manipulate watu, unakuvuta kutenda dhambi, unakuvuta kukutoa katika ufalme wa Mungu. Yesu Kristo alipokuja alimshinda shetani tiki tiki, alimshinda kabisa. Kwanza alimshinda pale msalabani, halafu akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo zote za mauti na kuzimu. Maana yake alimnyang'anya mamlaka yote. Ndio maana Yesu alipofufuka katika wafu akatangaza akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kwa sababu alimshinda shetani na ufalme wake na jeshi lake, alivunja na kuharibu kazi zake. Ndio maana mwana wa Adamu alikuja kuziharibu kazi zote za Ibilisi na zote, maana yake zote. Na leo nataka nikwambie, shetani ameshindwa, ufalme wake umeshindwa, nguvu zake zimeshindwa, lakini zinashindwa kwa kuwapo kwake Yesu. Huwezi kushinda shetani kwa nguvu zako, huwezi kumshinda shetani kwa mbinu zako, huwezi kumshinda shetani kwa kutumia shetani. Wako wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta nguvu za giza za kuwasaidia katika mambo ya giza. Nataka nikwambie, shetani na mapepo na majini, wachawi na vyote vinavyotoka kwa walogi haviwezi kukusaidia. Aliyevunja hizo nguvu ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo pekee. Huyo ndio ninayemtangaza, huyo ndio ninayehubiri habari zake. Katika kitabu cha Wafilipi anasema jambo jingine, mlango wa 2, anasema kwa sababu Yesu alikubali kuacha mbingu na utukufu wote kule mbinguni, akakubali kushuka duniani, akakubali kuwa mwanadamu, naam, akakubali kuwa mtumwa, naam, akakubali kwenda mpaka msalabani, ndiyo, akafa pale msalabani, mauti ya aibu, mauti ya uchungu, akabeba dhambi zako na dhambi zangu. Ndiyo, Yesu ndivyo alivyofanya.
Biblia inasema kwa unyenyekevu huo na kwa gharama aliyoilipa kwa mauti yake msalabani na kwa kufufuka kwake katika wafu, Biblia inatuambia Mungu akamkirimia jina lililo kuu. Ndiyo, na katika hilo jina lililo kuu, lenye uwezo, lenye mamlaka, lililo juu ya majina yote, lililo juu ya kila ufalme, kila nguvu, kila uwezo, kila ubinadamu, kila utajiri, kila alichokiumba, hilo jina, anasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Mpendwa, nisikilize. Iko siku kama hutaki kuokoka, bado utakunja hilo goti, bado utapiga hilo goti na kumwambia Yesu Kristo wewe ni Bwana. Bado utakiri kwa kinywa chako na kusema Yesu ni Bwana. Swali langu ni hili, kwa nini usimpokee leo ukamsababisha, ukamfanya kuwa Bwana wako, kuwa Mwokozi wako, kuwa bosi wako, kuwa master wa maisha yako, ili ukiondoka katika maisha haya, huyu Yesu aliye ndani yako ndiyo Yesu anayekuja akukaribishe katika ufalme wake. Jambo la tatu ambalo Yesu Kristo alilifanya ni kuvunja nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti haina mamlaka juu yako tena. Ndiyo Yesu Kristo anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na yeye ambaye anaishi sasa hivi lakini ananiamini hata kufa hata milele. Ndivyo tunavyosoma katika Yohana mlango wa 11 mstari wa 25 na wa 26. Yesu ndio huo ufufuo, ana nguvu, ameshinda mauti kwa kufufuka kwake katika wafu, ameshinda mauti. Na wale ambao tuko ndani yake hata sasa, Biblia inasema hata tukifa tutakuwa bado tunaishi, tukifa tutakuwa ndani yake, tuna uzima wa milele tukifa leo. Na mimi nataka nikwambie habari ya kufa kwamba kama umempa Yesu maisha yako, umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachotokea kama umelala, kama uko kwenye gari, kama uko hospitalini, popote ulipo, malaika zake watakatifu wanashuka na kukukaribisha na kukwambia, Douglas, twende nyumbani. Douglas, twende nyumbani, saa imefika. Na wewe unaondoka katika ulimwengu wa mwili, yaani unaondoka katika ulimwengu wa roho, unauacha ule mwili wako pale kitandani. Kwa hiyo wewe Douglas halisi unapoondoka kwenye ule mwili na unaenda na malaika, unaenda nyumbani, kinachotokea ule mwili pale kitandani au kwenye gari, popote, utaanza kurukaruka. Kama ulishawahi kuchinja kuku, unaelewa kitu tunachosema. Unaweza kumchinja kuku ukakata kichwa, ukabaki na kile kichwa umekishika, lakini bado kiwiliwili cha kuku kitakuwa kinaruka tu papara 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 papara. Na kama hujui sana, unaweza kwenda kumshika tena yule kuku aliyekatwa kichwa, ukafikiri bado yuko hai. Uhai umeondoka, lakini mwili unacheza. Na mimi nataka nikwambie, utakapoitwa mbinguni, kinachoondoka ni wewe halisi, Douglas wa roho ambaye anaenda kurithi uzima wa milele pamoja na watakatifu wengine wote. Hili kabati linaloitwa mwili litabaki, kama litacheza, kama litacheka, kama litashika mikono, kama halitafunga mdomo mpaka ulisaidie kufunga mdomo, lakini Douglas halisi hayupo. Kwa nini? Yesu ninayemwamini ameshinda mauti, amevunja nguvu ya mauti, amevunja uchungu wa mauti. Na neno linasema katika Yohana mlango wa 5 mstari wa 24, amin amin nakwambia, kama ukisikia neno langu na ukamwamini yule aliyenipeleka, yuna uzima wa milele. Unao uzima wa milele na hutaingia mautini, bali umekwisha pita, umekwisha pita, umekwisha vuka, umekwisha ondoshwa kutoka mautini kuingia uzimani. Uko duniani, unatembea sokoni, unatembea chuoni, shuleni, mahali popote unapotembea, nataka nikwambie, kama Yesu yuko ndani ya maisha yako, hukumu yako imefutwa, hukumu yako haiko, hutaingia hukumuni. Hapana, kwa sababu umekubali kumpa Yesu moyo wako, ambaye amelipa kwa hukumu ya dhambi yako, amelipa kwa adhabu ya dhambi yako. Ndio maana neno linasema katika Warumi mlango wa 6 mstari wa 23, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu, the gift of God, Zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, hii zawadi ya uzima wa milele, hii zawadi ya kutopita mautini inakuwa ya kwako. Ukitoka unakumbuka habari ya yule tajiri na Lazaro. Tajiri alikufa, na alipokufa alijikuta matesoni, kwenye moto, kwenye kiu. Alijikuta, hakujipeleka, hakusindikizwa, alijikuta. Mpendwa, hakuna mahali ambapo unaenda kujitetea. Hakuna mahali ambapo utasema mimi nilikuwa Mkristo wa kanisa fulani, mimi nilikuwa natoa sadaka, mimi niliimba kwaya, mimi nilikuwa askofu, mimi nilikuwa sijui mzee wa kanisa, mimi nilikuwa kitu gani. Huna mahali pa kujitetea. Kama Yesu yuko ndani yako, hakuna mahali pa kujitetea. Yule Lazaro alipokufa alijikuta. Nisikilize, alijikuta, hakwenda mwenyewe, hakupita kichochoro fulani, alikufa akajikuta. Maana yake aliitwa Lazaro njoo, akaondoka akajikuta yuko kifuani mwa Ibrahimu, anabembelezwa, anaburudishwa, anafurahishwa, amepumzika baada ya dhiki nyingi namna hii. Ndio maana neno la Mungu linasema heri wafu wafao katika Bwana, katika Bwana, sio katika dhehebu, sio katika dini, katika Bwana. In Christ, uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. Maandiko yanasema heri mtu huyo anayekufa akiwa katika Bwana, hataingia tena hukumuni, amevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Wapendwa, ndio maana Biblia inasema hili ni zuri nalo la kubalika, hili ni zuri nalo lastahili kuaminiwa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kukuokoa wewe na kuniokoa mimi. Nataka nikwambie maneno haya, wewe ambao umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii sio habari ya kuficha. Hiyo sio habari ya kukaa nayo mpaka kupanga programu ya mwaka kesho. Hii sio habari ya kukaa nayo Jumatatu mpaka ungoje Jumapili. Hapana. Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 ya kwamba tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu, nasi tutakuwa mashahidi wake. Mashahidi sio Jumapili tu, mashahidi sio Jumatatu tu, sio siku ya ibada, sio siku ya ibada za nyumba kwa nyumba tu. Hapana, sio siku ya uinjilisti uliopangwa na kanisa. Hapana, kuwa shahidi ni kila mahali unapokwenda, ni wakati wowote, wakati wowote, mahali popote, kwa gharama yoyote. Nimefanya hivyo mara nyingi. Nimeshuhudia watu sokoni, nimeshuhudia watu barabarani, nimeshuhudia watu benki, nimeshuhudia watu ambao wanapita tu kwenye shughuli zao mbalimbali, na ninaanza mahali ambapo hata mtu mwingine hajui. Nikupe mfano tu, jana nilikutana na mama mmoja, nikamuita, nikamwambia, mama, hebu njoo nikuulize swali, kama wewe ungekuwa Yesu. Akashtuka kidogo. Yesu? Akamwambia ndio, kama wewe ungekuwa Yesu, halafu mama mzuri kama wewe, mwema kama wewe, uliyevaa vizuri kama wewe, umekufa na sasa unakwenda motoni. Yesu anakuona pale kwenye lango la kuingia motoni. Shetani anakuita, shetani anakuambia njoo kwenye lango la motoni. Wewe ungekuwa Yesu ungefanya nini kumuona huyu mama mzuri namna hii anakwenda motoni? Unaweza kuanza mahali popote. Nikakutana na mwingine anachoma mahindi. Huyu alimpa Yesu Kristo maisha, anachoma mahindi. Nikamwita, nikamwambia hebu njoo hapa. Nikamwambia mimi nilisikia zamani ya kwamba mtu kama atakufa bila kuokoka atakwenda motoni, atachomwa milele na milele na milele. Nikamwambia sasa wewe hayo mahindi unayochoma yamekukosea nini? Mbona unayachoma? Mbona unayaunguza na hajakutenda wewe dhambi? Akanitazama. Nikamwambia na ili wewe usichomwe milele, ni nini unachotakiwa kufanya? Huyu kijana alinifurahisha, anasema lazima niokoke. Lini? Akasema bado nafikiria. Kwa kifupi tukaongea naye maneno ya Yesu, akakubali kumpa Yesu Kristo maisha yake. Unaweza kuanzia popote ukampa mtu neno la Mungu, ujumbe, kwa sababu habari ya kuokoka ni habari nzuri, ni habari ya kuaminika, ni habari ya kukubalika. Usibaki nayo peke yako, mweleze mwingine katika jina la Yesu. Eleza wa nyumbani kwako, eleza majirani zako, eleza wale unaopanda nao magari, mabasi, Eleza kule ofisini kwako, kule chuoni. Hebu fungua kinywa chako, usiwe kama bubu katika ufalme wa Mungu. Fungua kinywa chako, sema habari za huyu Yesu aokoaye, Mungu wokovu wetu, Mungu aokoaye. Na Mungu afungue hiyo miguu yako. Kuna wengine miguu imefungwa, hana utayari wa kupeleka habari njema, hana utayari wa kupeleka habari njema, injili kwa watu wengine. Kila siku ana jambo la kujitetea, ana jambo la Leo ninakwambia Mungu akufungue hiyo miguu katika jina la Yesu. Na kuanzia unaposikia ujumbe huu, uwe na utayari wa kuinuka na kinywa chako kiwe tayari kufunguka kueleza hili jambo zuri linalokubalika, linaloaminika katika jina la Yesu. Lakini inawezekana vile vile wewe unanisikiliza bado ulikuwa hujafungua moyo wako kwa Yesu, na leo unasema, mhubiri, mimi nilikuwa sijaokoka, nataka niokoke siku ya leo. Nataka nikwambie unachotakiwa kufanya ni kutubu dhambi zako, dhambi zako unazozijua na ulizozisahau, tubu. Jambo la pili, fungua moyo wako, utawala wa maisha yako kwa imani. Mkaribishe Yesu ndani ya maisha yako siku ya leo. Nataka niombe na wewe unayesema, mhubiri, niombee, nataka kumpa Yesu Kristo moyo wangu. Hebu rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu Kristo, asante kwa neno lako, asante kwa upendo wako, ninakushukuru kwa huruma zako. Nimejiona jinsi nilivyo, mimi ni mwenye dhambi, nilikwenda mbali nawe, sasa ninarudi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa damu yako. Ninafungua utawala wa moyo wangu, ninakukaribisha ndani yangu Yesu kwa imani. Uwe Bwana na Mwokozi wangu, unifanye mtoto wako, uniokoe, unijaze Roho wako Mtakatifu, nishike mwenendo mpya, nipe ushuhuda mpya, nipe mwenendo mpya katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya huyu mmoja ambaye amefungua moyo wake na kukupa wewe maisha. Biblia inasema ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu, na huyu ametubu dhambi zake. Mpe uhakika wa msamaha wa dhambi, mpe uhakika kwamba umeingia ndani ya moyo wake, ameokoka, na kwamba hataingia tena mautini, bali amekwisha pita kutoka mautini kuingia uzimani. Shike mkono, asikuache tena, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba. Amen. Hebu tulia nimalizie kwa maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, mpendwa msikilizaji wangu huyu anaweza kuwa na mahitaji mengi mengine na hatuna muda mrefu wa kuomba. Ninakusihi katika jina la Yesu, wewe unayejua haja ya moyo wake, kama ni uponyaji apokee uponyaji, kama ni kufunguliwa kutoka nguvu za giza afunguliwe kutoka nguvu za giza, kama ni baraka katika masomo yake, biashara yake, kilimo chake, Bwana ukapata kumbariki kwa baraka zote za mwilini na zote za rohoni. Kama kuna hitaji analoomba kwako, e Bwana, kutana na haja ya moyo wake, na kwa maombi haya ukapata kuyajibu mahitaji yake sawasawa na huruma yako na neema yako, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, na watu wote tuseme amen. Amen. Sasa pokea baraka za Bwana, wewe ambaye unamtegemea Mungu na unayemwamini. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akuhurumie. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Baraka hii naitoa kwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kama navyomaliza kipindi hiki kila wakati huwa ninasema huwezi kupata raha mahali pengine popote isipokuwa ni kwa Yesu na kwa Yesu Kristo mwenyewe. Bali ni kuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Niseme tena, raha pata kwa Yesu. Haleluya, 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 amen.